Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, Diamond Platnumz, Haji Sunday Manara pamoja na Rushaynah. Kalima Story amekuja kutukumbusha kipindi Haji Sunday Manara bado hajaachana na aliyekuwa mke wake Rushaynah. Baada tu ya kuanza kujibishana na vita hii kuibuka upya, Kalima Story yeye amekuja akapost picha hiyo akitukumbusha kile ambacho kilishawahi kutokea huko nyuma kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Rushaynah. Nafikiri unatazama hapo picha ambayo Kalima Story aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara akimchungulia waifu wake anachati na nani? Je, anachati na Diamond Platnumz au anachati na nani? Sasa Kalima Story yeye amekuja akatia neno lake, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni mengi sana, wengine wakidai ya kwamba Haji Sunday Manara anaumia mpaka leo, bado anampenda sana Rushaynah. Lakini Manara mwenyewe anadai ya kwamba kama angelikuwa mnampenda angempangishia hata chumba kimoja, asingekuwa analala kwa mashoga zake. Baada tu ya kuandika ujumbe ule, wadau wakadai ya kwamba ukianza kumfuatilia ex wako anaishi wapi, wewe jua kabisa bado unampenda. Ukianza kumfuatilia ex wako mpaka ukajua analala kwa mashoga zake, fahamu kabisa wewe bado unampenda. Sasa Kalima Story alikuja akasema kwamba ulikuwa ukimwangalia tu unajua hapa kazi ipo, akaweka emoji za kucheka kisha akaweka emoji za kunyoosha mikono. Ulikuwa ukimwangalia tu Rushaynah unajua kabisa hapa kazi ipo, kazi ipo. Akawachia walimwengu waandike maoni yao na wao pia. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba ukute anachati na Diamond Platnumz. Oh, unaambiwa hapo ukute alikuwa anachati na Diamond Platnumz, lakini huyu akasema kwamba du, akaweka emoji za kucheka, wewe ni hatari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi naye alikaa kinafiki sana jamani. Diamond Platnumz hapo kwenye picha hiyo ambayo unaitazama unaambiwa ni mtu ambaye alikaa kinafiki sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umejuaje kama analala kwa mashoga zake? Hakika Haji Sunday Manara bado anampenda Rushaynah, sijui alimpa nini mzee wa watu. Unaambiwa Haji Sunday Manara bado anampenda sana Rushaynah, sifahamu alimpa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dem yupo na njama zake, ana mambo yake hapo, anampenda, ana mambo yake binafsi hapo, hajafata mapenzi, time will tell. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Manara aliumia sana kuachwa na huyu dem, alikosa amani, maana dem ni kisu kweli kweli. Naambiwa Manara mpaka leo anaumia sana kuachwa na mrembo huyu, kuachwa na Rushaynah. Mpaka leo Haji Sunday Manara hana amani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dem hamkubali Manara, dem hamkubali Haji Sunday Manara. Yani ni kama alifata tu, yani ilikuwa ni njia ya kupita aende zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote, tuseme tu ukweli, Haji Sunday Manara hakupendwa na huyu mwanamke. Tuseme tu ukweli, Haji Sunday Manara unaambiwa hakuzimiwa, hakupendwa na huyu mrembo ambaye ni Rushaynah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka leo bado naamini Haji Sunday Manara anampenda sana huyu mrembo. Mpaka leo, mpaka kesho, watu bado wanaamini kwamba Rushaynah bado anapendwa na Haji Sunday Manara. Huyu akaja akasema kwamba ukimwona mwanaume anakufuatilia unapoishi na mmeachana, tambua kabisa bado anakupenda.
Ukimwona mwanaume anakufuatilia, ajue unafanya nini kwa sasa, unaishi wapi, unaenda nyumbani saa ngapi. Fahamu kabisa, tambua kabisa kwamba huyo mwanamke bado anakupenda sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.